Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, habari inayomhusisha Tundu Lissu pamoja na Spika Job Ndugai bado haijaisha kabisa, na sasa hivi tunakusogezea taarifa nyingine mpya kabisa ambayo tunaelezwa kwamba hatma ya mbunge Tundu Lissu itajulikana kuanzia tarehe 29, wakati ambapo Job Ndugai, spika wa bunge, atavaa joho la uspika kuongoza mkutano wa 14 wa chombo hicho cha kutunga sheria. Ndugai amemtaka Tundu Lissu arejee nyumbani kuendelea na majukumu yake ya kuwakilisha wananchi wa Singida Mashariki, akisema hana kibali baada ya mbunge huyo kutoa tamko mwishoni mwa wiki iliyopita akituhumu kuwako kwa mpango wa kumvua ubunge. Lissu yuko nchini Ubelgiji kumalizia matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 ikiwa ndani ya gari nje ya makazi yake Area D mjini Dodoma, ikiwa ni saa chache baada ya kuhudhuria kikao cha bunge. Na mapema wiki iliyopita alitoka kule Ubelgiji na kwenda kule barani Ulaya, Uingereza, kwa ajili ya kusema kile alichodai kwamba yale yaliyomsibu, lakini vile vile kusema yale yanayotekelezwa na serikali ya Daktari John Pombe Magufuli. Baada ya shambulio hilo la Septemba 7 mwaka juzi, alipelekwa hospitali ya mkoa wa Dodoma kabla ya kusafirishwa kwa ndege kwenda Nairobi, Kenya usiku wa siku hiyo hiyo. Ikumbukwe kwamba mkutano wa 14 wa bunge la 11 utaanza tarehe 29 Januari, siku 7 ama siku 6 kuanzia leo. Pamoja na mambo mengine, unatarajiwa kupokea ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG aliyehojiwa mapema hiyo juzi na kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge. Majibizano kati ya Tundu Lissu na Spika Job Ndugai yamekuwa yakipamba moto siku hadi siku tangu alipotoa waraka aliopa jina la baada ya risasi kushindwa, sasa wanataka kunivua ubunge. Katika waraka huo, Lissu alituhumu uongozi wa spika na serikali kuandaa mpango huo, jambo ambalo Ndugai amesema si la kweli, ni uzushi mtupu. Ndugai akijibu kuhusu madai hayo anasema kwamba Lissu anatakiwa kufahamu kwamba taarifa na matatizo yake na kwamba aliishi katika hatua za awali za kumwezesha kupata matibabu, jambo ambalo alikubaliana nalo. Alipopata matatizo wote tulishuhudia na bunge lilitimiza wajibu wake katika zile saa chache ambazo ni muhimu katika kuokoa maisha yake, na hilo lilifanikiwa. Tunatambua kwamba mwenzetu aliumizwa na alikuwa hospitalini, Ndugai anafunguka. Ila sasa hivi tunavyoongea ametoka hospitalini, yuko huko aliko anaelekea, ameruhusiwa. Amekuwa akitumia mwanya huo kuzunguka na kuchafua sifa ya nchi yetu, kwani nani amempa ruhusa? Sasa nimwambie tu kwamba sisi tunamhitaji, maana mpaka sasa hajawahi kuniandikia chochote mimi kama kiongozi wake bungeni, na wala daktari wake hajasema kitu. Kwa maana hiyo mimi namuhesabu kama ni mtoro. Alipoulizwa sababu za muhimili huo kushindwa kumhudumia Lissu licha ya familia yake kuandika barua mara 4, Ndugai alijibu kwa kifupi, hayo ya nyuma tuyaache, atakapokuja mwenyewe tutazungumza. Lakini Lissu ambaye alihojiwa na shirika la habari la Uingereza BBC katika kipindi cha Hard Talk kilichorushwa mapema hiyo juzi, alikuwa na majibu ya hoja za spika. Alisema kama spika anataka kujua vizuri hali yake hahitaji kwenda Ubelgiji, bali wapo madaktari ambao Ndugai aliahidi kuwapeleka Nairobi kumuona, lakini hajafanya hivyo. Madaktari wakifika Ubelgiji hawahitaji hata kuzungumza na mimi, wataonana na madaktari wangu na kuzungumza hali yangu, na hapo ndipo watakuwa na nafasi ya kusema nimepona au la, alisema mwanasheria huyo. Mimi nimeulizwa mguu na kiunoni, sikupigwa risasi kichwani, kwa hiyo naweza kuzungumza. Nilikwenda BBC nikitokea hospitalini na nikirudi hospitalini mpaka sasa, kwa hiyo asiseme nimepona wakati si daktari, anasema Lissu. Katika kipindi cha Hard Talk kilichorushwa hiyo juzi, Lissu alihojiwa na mtangazaji Steve Saka kuhusu kuihusisha serikali na shambulio dhidi yake, kukubalika kwa rais, kuongezeka kwa makusanyo ya kodi na wimbi la viongozi wa upinzani kujivua wanachama na kuhamia CCM. Sikiliza Steve, mimi ni mnadhimu wa upinzani, mimi ni kiongozi wa bunge na ninaishi kwenye nyumba ya serikali zinazolindwa saa 24 siku 7 za wiki. Siku ya shambulio ilikuwa mchana wakati wa chakula nikiwa natoka bungeni, alisema Lissu akijibu swali hilo kuhusu tuhuma zake dhidi ya serikali, wakati inawezekana washambuliaji walimfuata kwa sababu ni maarufu. Washambuliaji walikuja na bunduki kwenye makazi ya viongozi wa bunge akiwamo naibu spika. Wakati huo hakukuwa na ulinzi wowote katika geti wala popote. Kuhusu kukubalika kwa Rais Magufuli na wapinzani kuhamia CCM, Lissu amesema hiyo ilikuwa katika mwaka wa kwanza wa serikali ya awamu ya tano, lakini baadaye Kura za maoni zilionyesha umaarufu umeshuka na hata makusanyo yameshuka, huku akituhumu kuwako kwa matumizi ya fedha kuwashawishi wabunge na madiwani kuhamia chama tawala.
Sawa. Na kuna issue ambayo imeibuka katika siku za karibuni pia, siku mbili hizi, ikimhusisha Spika Job Ndugai kuweza kumjibu pia Tundu Lissu kwamba avumilie kidogo kwa haya ambayo anaendelea kuyafanya, kwa sababu bunge halina taarifa kama Tundu Lissu yuko nje ya nchi, yani taarifa rasmi ile. Ushanaelewa vizuri. Hasa taarifa kubwa kabisa ambayo nayo kukuletea sasa hivi ni Tundu Lissu kudai kwamba kuna mkakati wa kutaka kumvua ubunge kwa madai kwamba ni mtoro bungeni. Sasa akizungumzia kwa undani mkakati wa kutaka kumvua ubunge kupitia waraka wake aliotoa, Lissu ameeleza mambo mengi sana. Ameeleza mambo mengi sana. Nitakusomea kama alivyoandika akiwa Uingereza pale. Nimepata taarifa kutoka kwa watu wawili tofauti kwamba kuna mkakati unaoandaliwa kunivua ubunge wa jimbo la Singida Mashariki. Mkakati huo unahusisha Ikulu ya Rais John Magufuli na uongozi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Spika Job Ndugai. Hoja inayojengwa na wakubwa hawa ni kwamba mimi ni mtoro wa bunge, yaani sijamwandikia katibu wa bunge taarifa yoyote ya maandishi kuhusu kuumwa kwangu wala matibabu yangu na kadhalika. Kwa maneno mengine, sijahudhuria vikao vya bunge tangu tarehe 7 Septemba 2017 hadi sasa bila sababu au taarifa yoyote rasmi. Sina sababu yoyote ya kutilia shaka taarifa hizi. Walionipatia ni watu wenye dhamana kubwa bungeni na kwenye serikali ya Magufuli. Sijashangazwa na kuweko kwa mkakati huu. Visasi na chuki ndiyo umekuwa utamaduni wa kawaida ya serikali. Kilichonishangaza ni hoja zinazojengwa kuhalalisha uovu huu. Ni taarifa gani ya maandishi watu hawa wanahitaji wakati nilishambuliwa nikiwa kwenye vikao vya bunge Dodoma? Nilipelekwa Nairobi nikiwa sijitambui kutokea bunge au hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma baada ya kikao kilichomshirikisha katibu wa bunge wakati huo Dr. Thomas Kashililah, Spika Ndugai na naibu Spika Tulia Ackson. Waziri Ummy Mwalimu na katibu mkuu wake Dr. Ulisubia Mpoki walikuweko kwenye kikao hicho. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi wakati huo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuweko, na nilisindikizwa mpaka Nairobi hospitali na daktari kutoka hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma. Wakati wote ambao nimekuwa kwenye matibabu, uongozi wa bunge umewasiliana na kwa maandishi na mawakili wa familia yangu kuhusu matibabu yangu. Wametoa matamko mengi hadharani kuhusu kushambuliwa kwangu na kuhusu matibabu yangu. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuja kuniona nikiwa hospitalini Nairobi. Balozi wa Tanzania Ubelgiji Joseph Sokoine amekuja kuniona hospitalini 11 mara mbili. Ni Spika Ndugai na uongozi wake wa bunge akiwemo katibu wa bunge Stephen Kagaigai na maafisa wake ndiyo hawajawahi kukanyaga hospitalini kuja kumwangalia mgonjwa wao aliyeumizwa vibaya akiwa bungeni. Katika mojawapo ya barua aliyowahi kuiandikia familia yangu, katibu wa bunge Kagaigai aliahidi kwamba timu ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya taifa Muhimbili ingekuja kunitembelea Nairobi au Leuven. Mwaka mzima umepita na sijawaona. Ni wazi kwa hiyo kwamba uongozi wa bunge haujawahi kujiangaisha na mimi na matibabu yangu kwa namna yote ile, zaidi ya kuninyima haki zaidi za matibabu kinyume na sheria ya uendeshaji wa bunge. Katika mazingira haya, ni kitu gani ambacho hawakifahamu kuhusu kushambuliwa na kuumizwa kwangu na kuhusu matibabu yangu ambako kunahitaji waandikiwe barua rasmi? Ni waandikie barua gani zaidi ya barua 4 au 5 ambazo wamekwisha andikiwa na kaka yangu wakili Alute Mughwai na ambazo wameshazijibu? Ninachoona ni hiki: walitaka nife kwa risasi, imeshindikana. Wakataka nife kwa kukosa matibabu na huduma nyingine kama mgonjwa, ikashindikana. Sasa wanataka kunifuta ubunge kwa mabavu, itashindikana vile vile. Baada ya kuona aibu na kukaa kimya, wanataka kuzima moto kwa kuumwagia petroli. Hautazimika, utawala zaidi, utawaka zaidi. Na kwa kufanya hivyo wanajianika hadharani ili dunia nzima ishuhudie uovu wao. Tundu Lissu ndiye ambaye ameandika waraka huo ambao ameutuma kwa vyombo vya habari, ambao pia unaonyesha anahofia kwamba atavuliwa ubunge wake Lakini Spika Job Ndugai amesema hana kibali cha kuzurura kule Ulaya. Sasa ikumbukwe kwamba Spika Job Ndugai alipoulizwa kuhusu madai hayo anasema kwamba hajui kama kuna mkakati wa kumvua ubunge, lakini kwenye hoja ya utoro ukweli Lissu ni mtoro. Kila mtu anajua Tundu Lissu ni mgonjwa na anapata matibabu Ubelgiji. Sasa ukisikia ametoka Ubelgiji na kwenda sijui Uingereza na spika hana taarifa na analipwa mshahara, huyo mtu ni mtoro. Mwambieni arudi nyumbani kama ameshapona, anasema Job Ndugai. Ndugai anasema Lissu anapaswa kutambua kuwa hana ruhusa ya kuzurura nje ya nchi. Yeye ametoka kuugua, aache uzushi, arudi nyumbani. Kitu muhimu ni kwamba ajue hana ruhusa ya spika ya kuwa huko anakozurura. Wakati wenzake tuko bungeni tunafanya kazi za wananchi, yeye yuko huko nje kuipaka matope nchi yetu. Spika Ndugai ameweza kufafanua pia swala hilo. Akiwa huko Uingereza, Tundu Lissu anaendelea na ziara yake na amehojiwa na kipindi cha BBC cha Kiingereza kinaitwa Hard Talk, na kuna mengi pia ambayo amezungumza hapa, tunaweza tukasikiliza japo kwa uchache, lakini kwa lugha ya wenzetu ya Kiingereza.
No evidence pointing to any association with the government. And equally, it should be said, in the intervening months, the 14 or 15 months since the assassination attempt, the government and the authorities in Tanzania have come up with no evidence pointing to any association with the government in terms of this attack. So you seem to me to be making some allegations and some connections and claims which are highly inflammatory in today's Tanzania, but you don't have the evidence.
Listen, Steve. I am the chief whip of the official opposition. I'm a parliamentary leader. I live in a government housing compound that is heavily guarded 24 hours, 7 days a week. Every apartment block inside that compound is guarded 24 hours, 7 days a week. And on the day of the attack, in broad daylight, it was 1 o'clock in the afternoon, during lunch break, during the parliamentary sessions, gunmen followed me from parliament into this heavily guarded government housing compound where ministers, members of parliament, the speaker, deputy speaker, and so on and so forth live. And there was absolutely no protection. There were no guards at the gate. There was no security whatsoever. The CCTV.
I understand all that, but I'm also mindful of legal niceties here, and the president did say after the attack that he utterly condemned it, and he called immediately on law enforcement to catch and punish the culprits.
Oh, yeah? Now, the president,
Did the president talk to you after the attack?
he has never, ever, ever spoken in public about this attempted assassination. Never. There was a tweet. There was a tweet, a very small, very quick tweet, and it disappeared. But the president has never, ever publicly spoken about the assassination attempt. The president, and this comes from the Speaker of Parliament, the president has blocked efforts to have me treated at the cost of Parliament.
Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.